Ulikuwa na mpenzi lakini hukumuoa,
Nilikuwa naye mpenzi lakini sikumuoa.
kuliendaje?
Habari ambayo ilikuwa hapo, tulishikana urafiki tokea mwaka 2003. Nafikiri ilikuwa siku ya Alhamisi mwendo wa kama saa 11 na dakika 17. Basi tukachumbiana kwa miaka 2, ndio alipokuwa kidato cha pili tukakubaliana. Sasa tukaishi pamoja, nikamsaidia kwa masomo na hali za kifedha, tukakaa naye mpaka kufika wakati sasa tumemaliza, amemaliza college na mimi nami bado mwaka mmoja nimalize. Kafikia wakati sasa ni mwisho namaliza wiki moja na nusu, ndio sasa hapo tukaweza kuachana na sababu haikuwa imejulikana. Lakini kuchunguza zaidi baada ya wiki 2 nikafahamu kwamba kuna mvulana ambaye amempata, inaonekana amefungua mahali kwa cyber, ana pesa na mimi bado niko chuoni. So uchumbi wetu ukaishia hapo na ikawa sasa hakuna communication. Bahati nzuri wakati mwaka mmoja na nusu sasa alipojua nimeenda introduction kwa Rehema wangu ambaye sasa niko naye, ndio sasa akaanza kutuma message za uhusiano, lakini ikawa haiwezekani sababu tushaenda kwa family nyingine na tumependana na mwingine, na uchumba wetu na yeye ulikuwa kwa permanent sealed, hauko tena. Na hiyo ndio ikawa sasa safari ya mwanzo ya kwanza kumuoa mpenzi mpya ambaye nampenda sana.
Jambo gani lilitokea kwa huyu mpenzi wako wa zamani?
Mpenzi wangu wa zamani, ni jambo la kusikitisha ambalo linasononesha na linafedhehesha kumsikia kwamba yule mvulana aliyemfanya paka akaachana na mimi alienda paka akaweza kumtoa uhai. Alimfuata kwao saa 9 ikiwa tarehe 3 mwezi wa kwanza 2015. Saa 9:09 hiyo akawa kuna nyanyake na wajukuu kama watatu pale. Yeye mwenyewe yuko ndani, akamzungumza vizuri na nyanyake pale na kuingia sehemu aliyokuwa pale mwenyewe akitayarisha kazi zake za shule, kwa sababu ilikuwa Ijumaa, Jumatatu ni kufungua shule. Yeye pia alikuwa mwalimu kama mimi. Lakini sasa kitu cha kusikitisha, aliingia na kisu yule mvulana, akamshika vizuri, akafunga mlango, akamchinja kama kuku. Na sasa ikawa ameona kwamba ameshamchinja, anataka kutoka. Bahati nzuri nyanyake sasa akafunga ule mlango, akaita watu wakaja. Ndio sasa akaona afadhali ajikate sehemu zake za siri yule kijana, na watu wa sehemu ya Mwabanyundo wakajitokeza kwa wingi na wakaamua sasa kumpiga mawe na kummaliza yule kijana. Na haikuwa imepangwa nimuone, kwa sababu mimi nilikuwa nimefika Masangoni narudi Malindi, nikapigiwa na ndugu yangu sasa ananiambia yule mpenzi wako wa kitambo amechinjwa. Nikauliza mara mbili mbili, amechinjwa wapi? Hapo nyumbani kwao. Na yuko hai? Naambiwa sasa amekufa. Nikapigiwa tena simu na wifi yake, akaendeleza ujumbe ule, rafiki yake hivyo. Na sasa ikanibidi nifike nyumbani. Kufika nyumbani nikakatazwa kufika kule kwa sababu ya ile shughuli na majonzi ya kusafiri na hali iliyokuwa pale. Ilinibidi nistahimili shida zote zile ambazo nilikuwa napitia, na nikajipanga kwenda kwa mazishi ambayo ilikuwa tarehe 10 mwezi huo huo wa kwanza. Hayo ndio yaliweza kutokea kwa mpenzi wangu wa zamani, na ni jambo ambalo ningependa kuambia wasichana wasikuwe na tamaa na vitu ambavyo hawajavipangia.
Wasia wako kwa wavulana pia ni gani? Wasichana umewambia wasio na tamaa.
Kwa wavulana nafikiri waangalie mwanzo kitu cha kufanya. Kama mpenzi amekataa swala lake, basi achane naye tu, afuatane na mwingine kama vile nilivyofanya. Wanawake ni wengi, ukiangalia dunia nzima tuko na 6.2 billion na wanaume ni wako 2.2 billion. Kwa hivyo ni vizuri ukiachwa na huyu, angalia mzuri zaidi ya yule mwenye tabia za kufaa ambaye ataweza kuambatana na vile unavyotaka kama mwanamume.